Zangu katika Kristo, dunia tunayoishi nyakati zetu ni dunia ambayo imezungukwa na chuki, wivu, majivuno, vita na mambo kama hayo. Na tunapoangalia mambo kama hayo, basi tunakumbushwa tujue kwamba Ibilisi ndiye anayesababisha hayo. Ni Ibilisi ambaye anatudanganya, anatuhadaa kwamba inawezekana bila Mungu. Ni Ibilisi ambaye anatuambia au anatupa falsafa kwamba haki za binadamu kutoa mimba, haki za binadamu kujamiana bila kuwajibika, haki za binadamu ushoga na mambo yanafanana kama hayo. Kumbe tunaona kwamba Ibilisi bado yupo kazini, na sisi kwa wakati mara nyingi tunamkubali na tunamruhusu atende ndani yetu. Katika somo la Injili tutamsikia Yesu anafanya miujiza, na anapofanya miujiza dunia inamhukumu kwamba yeye anafanya hivyo kwa sababu ametawaliwa na pepo, na sio pepo peke yake, bali mkuu wa mapepo. Sisi pia tunaweza tukashawishika kufanya vitu kama hivyo pale ambapo Mwenyezi Mungu anatenda mambo mengi mema maishani mwetu, lakini hatuyaoni. Tuna upofu wa macho na tuna upofu wa roho, kushindwa kuona yale anayotutendea Mwenyezi Mungu, tukimfananisha yeye na sisi kwa sababu ya kutawaliwa na nguvu za giza au nguvu za Ibilisi.